DW Habari za Ulimwengu.
Na msomaji ni Silvia Mwehozi. Kwanza habari kwa ufupi. Rais Joe Biden aidhinisha msaada zaidi wa kijeshi kwa Ukraine. Viongozi wa Ufaransa na Ujerumani waepuka kutaja mauaji ya Ukraine kuwa ya kimbari. Na idadi ya watu waliopoteza maisha katika mafuriko nchini Afrika Kusini yafikia 259. Habari kamili, tunaanzia Washington. Rais Joe Biden wa Marekani ameidhinisha kiasi cha dola milioni 800 kama msaada mpya wa kijeshi kwa Ukraine. Msaada huo unajumuisha mifumo ya mizinga ya ardhini na helikopta kwa ajili ya kuimarisha ulinzi wa Ukraine hasa upande wa mashariki dhidi ya mashambulizi makali ya Urusi. Biden ametangaza msaada huo baada ya kufanya mazungumzo kwa njia ya simu na Rais Volodymyr Zelensky na kueleza kwamba Marekani itaendelea kufanya kazi na washirika wake ili kuisaidia Ukraine. Katika hatua nyingine, marais wa Poland, Lithuania, Latvia na Estonia wamekutana na Rais Zelensky mjini Kiev na kutoa wito wa msaada zaidi wa silaha, wakitaka pia Urusi kuwajibishwa. Kabla ya mkutano wao na Zelensky, marais hao wanne walitembelea maeneo ya Kiev ambako mamia ya raia wanadaiwa kuuawa baada ya mili kugunduliwa. Paris. Viongozi wa Ufaransa na Ujerumani wamekataa kurejelea kauli aliyoitoa rais wa Marekani Joe Biden kwamba Urusi inatekeleza mauaji ya kimbari dhidi ya Ukraine na kuonya kwamba kauli kama hizo haziwezi kukomesha vita. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema viongozi wanapaswa kuwa makini na waangalifu juu ya lugha wanayotumia haswa kutaja mauaji ya kimbari katika hali ya sasa kutokana na undugu na ukaribu wa mataifa hayo jirani. Kauli yake imelaaniwa na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky aliyesema ni ya kuumiza kwa kiongozi kushindwa kutamka wazi mauaji hayo kama ya kimbari. Naye kansela wa Ujerumani Olaf Scholz alizungumzia uhalifu wa kivita nchini Ukraine, lakini alijiepusha kutaja mauaji ya halaiki. Wakati huo huo, meli ya kivita ya Urusi katika Bahari Nyeusi imeharibiwa vibaya katika mlipuko wa risasi. Wizara ya ulinzi ya Urusi imesema kuwa inafuatilia chanzo cha mlipuko huo, lakini wafanyakazi wameondolewa. Awali, gavana wa mji wa Odessa nchini Ukraine alisema kuwa vikosi vya nchi yake vimeipiga meli ya Moskova kwa makombora. Durban. Idadi ya watu waliopoteza maisha katika mafuriko kwenye maeneo ya mji wa Durban nchini Afrika Kusini imepanda na kufikia watu 259. Mamlaka nchini humo zinasema watu wengi zaidi bado wanahofiwa kupotea. Mvua zilizonyesha kwa siku kadhaa zimesababisha maporomoko ya udongo na kusomba makazi ya watu. Idadi waliofariki inatarajiwa kuongezeka wakati zoezi la utafutaji na uokoaji likiendelea katika jimbo la KwaZulu Natal. Raia wengi wa maeneo hayo wamelazimika kuyakimbia makazi yao ambayo yamesombwa na maji, majengo kuporomoka na miundombinu ya barabara kuharibiwa vibaya. Bandari ya Durban ilifurika maji na kontena za meli kusombwa. Jerusalem. Wizara ya afya ya Palestina imesema mwanaume mmoja wa Kipalestina amepigwa risasi na kuuawa na wanajeshi wa Israel katika mji wa Nablus kwenye Ukingo wa Magharibi jana Jumatano. Shirika la Hilali Nyekundu la Palestina limesema watu 31 walijeruhiwa, 10 kati yao wakipigwa risasi za moto. Mazingira kuhusu kifo cha mwanaume huyo bado hayajafahamika. Vikosi vya Israel vimesema kwamba vilikuwa vikiendelea na siku ya tano ya operesheni za kukabiliana na magaidi katika Ukingo wa Magharibi baada ya mfululizo wa mashambulizi. Mashambulizi hayo yamesababisha vifo vya watu 14 nchini Israel katika muda wa wiki tatu zilizopita. Ghasia hizo zinazuka wakati Waislamu wakiendelea na mwezi mtukufu wa Ramadhani na siku chache kabla ya sikukuu ya Pasaka. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW. Copenhagen. Mawaziri wakuu wa Finland na Sweden jana walikutana mjini Stockholm kujadili usalama wa kikanda kutokana na vita vinavyoendelea nchini Ukraine.
Waziri Mkuu wa Finland Sanna Marin na Magdalena Andersson wa Sweden wamesema serikali zao zinaweza kubadili sera za miongo kadhaa juu ya kujiunga na jumuiya ya kujihami ya NATO. Finland inatarajiwa kufanya uamuzi ndani ya wiki hii. Wanachama wote 30 wa NATO watahitaji kuidhinisha wanachama wa kila nchi, uamuzi unaoweza kuchukua hadi mwaka mmoja. Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg amesema mlango wa wanachama bado uko wazi. Wachambuzi wengi wanatarajia kwamba nchi hizo mbili zitawasilisha maombi ya pamoja. Msemaji wa ikulu ya Urusi, Kremlin, Dmitry Peskov amesema ikiwa Finland itajiunga na NATO, Urusi itajaribu kusawazisha hali hiyo. Umoja wa Mataifa. Marekani imelihimiza Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuiwekea vikwazo zaidi Korea Kaskazini kutokana na urushaji wake wa hivi karibuni wa kombora la masafa marefu. Kulingana na rasimu ya azimio ambalo shirika la habari la Reuters imelipata, vikwazo hivyo ni pamoja na marufuku ya mauzo ya tumbaku na kupunguza nusu ya mauzo ya mafuta nchini humo. Marekani ilisambaza rasimu hiyo kwa wanachama 15 wa Baraza la Usalama mnamo wiki hii. Haijafahamika bado lini azimio hilo litapigiwa kura. Urusi na China tayari zimeashiria kupinga hoja ya kuzidisha vikwazo dhidi ya Korea Kaskazini. Na hatimaye ni Washington. Shirika la Fedha Ulimwenguni IMF limeidhinisha kuundwa kwa mfuko mpya wa ufadhili unaolenga kuzisaidia nchi za kipato cha chini na za kati kukabiliana na changamoto za muda mrefu ikiwemo mabadiliko ya tabia nchi na milipuko ya majanga. Mkurugenzi mtendaji wa IMF Kristalina Georgieva ametangazwa uidhinishwaji wa mfuko wa ustahimilivu utakaoanza kutumika mwanzoni mwa mwezi Mei, ukilenga kukusanya dola za Kimarekani bilioni 45. Mfuko huo mpya utaruhusu mataifa matajiri kuelekeza akiba zao za dharura ili kusaidia nchi zilizo hatarini kushughulikia changamoto za muda mrefu. Kwa hivi sasa IMF inatoa kiwango cha chini cha riba kusaidia nchi kukabiliana na changamoto za muda mfupi. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.